Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa CCWC Media. Mimi naitwa James Madinda kutoka hapa CCWC. Nikufahamishe tu leo ni Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa pili 2025. Tulikuwa na ibada njema ambapo pasta wetu Pastor Andrew Lulandala alikuwa anaendelea na neno lake lililokuwa Jumatano iliyopita ambapo alikuwa anasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Tutakuwa tunamsikiliza atuambie athari za kutokuwa na umoja, lakini pia atuambie faida za kuwa na umoja kanisani. Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Ibada ilikuwa njema sana.
Utukufu kwa Bwana.
Neno letu la leo Pastor ilikuwa ni katika Zaburi 133 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Na neno la Mungu linasema tazama ilivyo vyema, jinsi ilivyo vyema ndugu akae pamoja kwa umoja. Sasa unaweza ukatufahamisha umoja kwanza ni nini, lakini pia utuambie faida za kuwa na umoja na athari za kutokuwa na umoja kanisani. Karibu Pastor.
Asante. Ni kweli tumekuwa na mwendelezo wa somo kama ambavyo tumeanza Jumatano, msingi ukitoka katika kitabu cha Zaburi 133 anasema tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ndio. Ndio.
Biblia inavyosisitiza kwamba tazama jinsi ilivyo vyema, maana yake tazama, chunguza, angalia, tafiti, ugundue.
Ndio.
Sasa unapotafiti kugundua ni kwamba, na mstari anasema, mstari ule wa chini wa tatu anasema ndiko Mungu alikoamuru baraka.
Sahihi. Ndio.
Maana yake umoja wetu katika Kristo una nguvu. Umoja wetu umetuweka pamoja.
Sahihi.
Umoja wetu unatupa mtazamo mmoja. Umoja wetu unatupa tafsiri ya kumtafsiri Kristo kama muasisi wa umoja.
Ndio. Sahihi.
Maana hata alipoanza kazi Yesu alichagua mitume 12, akionyesha kwamba pamoja na yeye yuko peke yake, alihitaji na watu wengine.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo umoja ndani ya kanisa maana yake kila mwingine anamhitaji mwenzie ili tufikie malengo ya utimilifu wa mwili wa Kristo.
Kweli.
Mwili wa Kristo wenyewe kama ulivyo unahitaji watu wengi, na ndio maana amesema ameita mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji ili kazi ya injili ipate kutendeka na mwili wa Kristo upate kufanya nini?
Sahihi.
Kujengwa. Kwa hiyo mwili wa Kristo unajengwa katika umoja wetu, na hapo ndiko kwenye baraka.
Ndio.
Sasa kuna hasara na kuna baraka tunazikosa kwa watu ambao hawataki kutambua umoja na kukaa kwenye umoja.
Ndio. Sahihi.
Na kwa kuwa shetani amegundua hilo, mara nyingi anamsukuma mtu mmoja mmoja na kumtoa katika umoja. Maana yake anatuondoa katika mpango wa baraka ambao Mungu amekusudia na ameamuru kwamba hapo kwenye umoja ameamuru baraka.
Sahihi. Sahihi. Sasa Pastor, wakati ibada inaendelea, kuna mahali ulitoa mfano ukasema unawezaje kuwa na umoja na mtu anayekuumiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatuambia njia zipi unaweza ukazifanya ili uendelee kushikamana na mtu ambaye anakuumiza moyo mara kwa mara, kwa faida ya mtazamaji wangu.
Ndio. Ndio. Kwa faida ya mtazamaji ni kwamba unaweza ukawa na mtu anakuumiza mara kwa mara na yeye yuko kanisani.
Ndio.
Maana yake kitendo cha kukuumiza leo, kuumiza kesho na kesho kutwa ni eneo la udhaifu wake.
Ndio. Sahihi.
Na kwa kuwa ni eneo la udhaifu wake, wewe kikupasacho kufanya, mwanadamu ni kama kitabu, na kama ni kitabu unalazimika na ni muhimu ukisome ugundue kwamba mwanadamu huyu madhaifu yake na mapungufu yako wapi.
Ndio. Sahihi. Kweli.
Maana yake udhaifu wake hauondoi sisi kustenda neno kuwa wamoja katika Kristo. Kwa hiyo ni kwamba ni muhimu kumfuatilia, ni muhimu kumsaidia huyu asiyeweza mpaka aweze kuwa pamoja.
Sahihi. Kuwa na umoja wetu.
Tusimtupe kwa sababu kukuumiza kila wakati ni sehemu ya udhaifu wake. Kwa hiyo lazima tugundue udhaifu alafu tumsaidie kuishi naye hata kama ana udhaifu.
Amina Pastor.
Yeah.
Mimi binafsi umenibariki sana.
Amen.
Lakini pia nakumbuka wakati Jumatano iliyopita kuna sehemu ulisema kwa mfano tu mambo ya kibiashara.
Ndio. Ndio.
Huko mjini unaleta biashara ya mbao za kusugua magaga na kati mjini tunashinda na raba.
Ndio. Ndio.
Maana yake probably wewe unakuwa umekosa umoja na sisi, biashara yako haitatoka, si ndio?
Yeah. Ni kweli.
Maana yake tunabidi kuwa hata na umoja pia hata kwenye habari za biashara zetu.
Ndio.
Tuangalie kipi kinahitajika.
Sawa. Nilizungumza hayo nikimaanisha kwamba kila maeneo Lazima ugundue funguo za kukuingiza kwenye umoja.
Sahihi.
Maana yake unaweza ukawa na biashara yako alafu haiendani na sisi.
Kweli.
Kama hivyo nilisema, unaweza ukawa katikati ya mji, sisi kila siku tunavaa viatu, magaga yameisha, alafu wewe unauza mawe ya kusugulia magaga, itakuwa utupati katika umoja wetu ili tukupate fedha, hatutakuungisha.
Unavaa viatu magari, Hatutakuungisha. Sahihi Pastor.
Ndiyo.
Basi ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Amen.
Umenifurahisha sana.
Amen.
Amina. Mtazamaji wa CCWC Media, huyo walikuwa ni Pastor Andrew Lulandala kutoka hapa kanisani kwetu CAG, na neno lake la tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Nikukumbushe tu usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mungu akubariki sana. Have a good weekend.